Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika ukoo gani?
Ukoo gani ni kivipi?
Ukoo wake waitwaje?
Ukoo tena.
Kabila la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kabila la Kikureish. Lakini hapa kwenye ukoo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukoo gani? Hizi mbili watu huwa wanazichanganya sana kwenye kabila na ukoo. Katika kipindi chako cha leo cha Al-Haajar Mtaani, tutakuwa tukiuliza baadhi ya Waislamu katika hapa eneo la Mvita kuhusiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokea katika ukoo gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka katika ukoo gani?
Ukoo wa Abu Talib.
Ukoo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika ukoo gani?
Abu Talib.
Sijui kama ni Banu Israel. No, not Banu Israel. Wa bin Abi Talib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka katika ukoo gani?
Ukoo gani ni kivipi?
Ukoo wake waitwaje?
Saltoka Madina.
Madina. Nataka ukoo.
Ukoo tena.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika ukoo gani?
Maka.
Ukoo wa Maka. Na ndugu yangu?
Kikureish.
Ukoo wa? Hiyo ni kabila la Kikureishi. Ukoo gani?
Sijui.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatokea kwenye ukoo gani?
Sikumbuki kidogo, lakini anatokea ukoo wa ala hapa pagumu hapo. Wala sahau.
Asante sana. Alikuwa anatokea katika ukoo wa Banu Hashim.
Oh, alikuwa anatokea ukoo Banu Hashim.
wa Banu Hashim. Banu.
Balu.
Banu.
Banu.
Anasema Banu Hashim.
Banu Hashim.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika ukoo gani?
Ukoo wa Ibn Hashim.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatokea katika ukoo unaotambulika kama Banu Hashim na katika kabila la Makureish. Baadhi ya Waislamu walipata, baadhi walikosa. Kikubwa ya kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani ni kuja kuelimishana, kufundishana na kujuza watu mambo mengi sana kuhusiana na demu yetu hii ya Uislamu. Nimekuwa wako Abdulrahman Alwi na nyuma ya kamera alikuwa ni ndugu yangu Abdul Ghafar Yusuf Abdi. Tukutane wiki ijayo insha Allah.